Karibuni darasani. Leo tuna stitch lakini ni bob. Style ni nywele fulani hivi very simple, sawa. Na kama ni mgeni, mimi ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe channel yangu kwa mafunzo mengi zaidi. Utakata nywele yako mstari, alafu upande wa mbele utagawa mara tatu. Na tutaanza kusuka tu kama ambavyo huwa tunaanza kusuka knotless. Sawa, tofauti hapa hatutaongezea rasta, tutaongezea nywele ya mteja kwa njia ambayo itakuwa ni ya mstari. Sasa utachota nywele ya mteja kama hivi, ndo utakwenda kuongeza rasta. Hii hapa. Utasuka mara ya kwanza, alafu utaenda suka mara ya pili, utachota tena nywele nyingine, utaenda kuongezea rasta. Sawa? Tutachota tena nywele ya mteja, tutasuka, tutaongezea rasta. Tutaongezea rasta hii hapa. Alafu tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutakwenda kuongeza rasta. Umeona kuna nywele tumeiacha kidogo, hii tutaichukua. Then tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutachota tena nywele ya mteja, alafu tutakwenda kuongezea rasta. As you can see. Utasuka mara ya kwanza hii hapa, mara ya pili nywele yako utaiachilia, utaenda utachota tena nywele ya mteja, utaenda kuiongezea ile nywele ambayo ulikuwa umeiachilia. Hii hapa utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, kisha ndo utaendelea. Ya, usukaji ndo huo ambao nitautumia, lakini nitakuelekeza tena kabla sijaendelea mbali. Naomba nikwambie kuna wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunawakaribisha sana chuoni kwetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa mwanafunzi ambaye anataka kusoma kozi nzima ya saluni, ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Karibuni sana. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Hii ni stitch ambao tunakufundisha hapa kusuka kwa online, lakini pia kwa wewe ambaye unakuja mafunzo ya live, jamani, tunafundisha nywele nyingi, tunafundisha vitu vingi ambavyo sio kila kitu tutaweza kukiposti. Tunaelewana? Vitu ni vingi, unapokuja live mimi nikwambia tutapata vitu vingi mno mno mno. Yeah. Kwa wale ambao mnahitaji madarasa ya live, namba zetu ni hizi ambazo unaona kwenye screen. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Nikwambie tu unapojiunga na sisi basi hutojutia muda wako. Tunaelewana? Yeah. So wakati tunaendelea kuisuka nywele hii, unaweza ukawa umeshaongezea rasta. Kwa mfano kwenye bobo tukishaongezea rasta ikishatosha basi hatuongezi tena rasta, si ndio hivyo? Tunachokifanya ni kuendelea kusuka tu. Sawa sawa. Kwa maana kwamba kwa wewe ambaye utakuwa umeshaongezea rasta yako imetoshea kwenye stitch yako. Kwa hiyo kinachofuatia ni wewe kusuka tu kumalizia ule mstari wako mpaka mwishoni. Tunaelewana? Hii nywele it's very clean, very simple, ni sawa sawa tu na mistari ya kawaida. Kwa wale ambao ni wateja pia tunawakaribisha sana sana sana. Tunasuka nywele aina zote. Upande wa chini tutaenda kuongezea rasta ili nywele yetu iweze kubalance, kwa sababu tunaweka mikia na kwenye mikia kule tutaweka urembo. Kwa hiyo mistari isiwe miembamba sana. Sawa sawa. Yeah. Kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini, tutaendelea kuelekezana. Kwa wale ambao ni wanafunzi wapya, sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kutenga muda wako kuweza kujifunza nasi. Na mimi nikuhakikishie, ukiamua kujifunza nasi basi hata kama ni kupitia online classes zetu, hutojutia muda wako. Sawa, utasoma, utaelewa, utajifunza, utaelewa. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wale wa WhatsApp jamani, umeshasoma unatamani ujue wapi umekosea, ufanye mazoezi, utume ile feedback yako. Mimi namba yangu ni hiyo hapo. Tuna group ambayo utalipia shilingi 12,000. Namba zetu ni hizo hapo unaona kwenye screen. Njoo WhatsApp, lipia, tuma muamala wako, tukumbushe, tukuadi kwenye group, tuendelee kujifunza pamoja. Sawa. And baada hapo nitamalizia upande wa mikia. So Nitasuka na hii nywele sasa. Kwa wale ambao hamkuona nywele ya kwanza vizuri, tutakata nywele kadogo tu upande wa mbele na kuanza kusuka kama kibutu. Tutasuka and then tutaenda kuongezea nywele ya mteja. Sasa baada ya kuongeza nywele ya mteja ndipo tutakapoenda kuongezea rasta. Sawa, eh? Yeah. Kwa hiyo utaongezea rasta, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utachota nywele ya mteja ile ambayo umeachilia utaisuka, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, utachota nywele ya mteja, utaenda kuongezea rasta nyingine. Tumeelewana? Yeah, kuna wale wengine ambao watakwambia jamani madam, mbona mimi nikisuka haitokei, inakuwa hivi, inakuwa vile. It's fine. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, unasuka unaona unakosea, upo mbali, jiunge na madarasa yetu ya online. Jiunge na sisi uweze kujifunza pamoja nasi. Kila siku tutakukosoa, tutakurekebisha. Kwa ni wewe tu usiwe mvivu kwenye kufanya mazoezi. Ukiwa mvivu kwenye mazoezi kidogo itakuwa ni changamoto, lakini ukiwa sio mvivu basi utaona ile faida yake. Sawa? Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo nitaisuka nywele yangu, nitaendelea kuongeza rasta pale ambapo nahitaji, na rasta ikitoshea basi sitoongezea tena. Kitu kingine ambacho natakiwa kunotice ni kwamba usukaji wa yeboyebo, usukaji wa stichi tofauti ni kwamba yeboyebo unaenda kinyume nyume, alafu stichi unaenda no nimechanganya. Stichi unaenda kinyume nyume, alafu yeboyebo unaenda kawaida. Kuna watu ambao hawatosikia ni wapi nimekosea kwa sababu tabia zao waga wakiangalia video waga wanaruka. Si ndio hivyo? Yes. Haya, nitaendelea kuisuka nywele yangu hii. Nitaendelea kuisuka kama hivi ambavyo unaona. Kwa sehemu ambayo sitaongezea rasta, sitaongezea tena rasta, nitaendelea kuisuka nywele yangu kama kawaida. Alafu nitaenda kumalizia mikiani. Ndiko ambalo tunaweka urembo, sawa? Tutaweka urembo. Jamani, hii nywele ni mistari, minyoosho, wateja wetu, kwa wale ambao hamtohitaji kuweka vishanga, nywele kama itakusuka kwa shilingi 25,000. Karibuni sana. Ya, yani minyoosho, wale ambao mnataka kuwa smart, wale ambao mnataka kuwa simple muda wote. Tunaelewana? Wale ambao hamtaki joto, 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 jamani, joto linakwaza, joto linaboa. Si ndio hivyo? Kwa wale ambao hamtaki majoto, hamtaki vurugu vurugu, basi hii ni nzuri. Sawa? Yes, finally nitakwenda kumalizia upande wa mwishoni, kisha tutaenda kuweka urembo. Jamani, wanafunzi wetu tunawakumbusha kujiunga na madarasa yetu. Yaani nikwambie tu, ukijiunga nasi hutojutia muda wako. Sawa, eh? Yaani hutojutia muda wako. Mafunzo yetu sisi ni mafunzo mazuri na ni mafunzo ya uhakika. Sawa sawa, eh? Yes. Okay. So tuende tukaeke urembo. Nikwambia tunaweza kukatia nakshi kidogo ya kwa ambao mtahitaji, lakini kama ambao hamtahitaji it's fine pia. Inaweza tukaacha ndefu au tukakata, yani vyote vyovyote tu inawezekana. Sawa. Teka urembo kama hivyo, miwaga na rahisishia, natumia tu sindano yangu ya crochet kama hivyo, na rahisisha kazi, kazi inakuwa ni nzuri zaidi. Umeona? So baada hapo nitakata na kubalance nywele yangu, na huu nitakao kuonyesha hapa ndio muonekano wetu wa mwisho. Yes, simple stitch nzuri, njoo na 25,000 utakusuka utapendeza. Utaki mambo mengi, njoo upendeze. Njoo upendeze jamani. Yaani mistari nywele ni natural hiyo, naona ilivyotokea vizuri. Sawa? Umeona hiyo final touch.
Mimi nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman. Hakikisha una subscribe channel yangu kwa mafunzo mengi mazuri. Una swali na chochote, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Kwaheri.